Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bas. Gavana yuko hapa na mimi nataka niwaambie ndugu zetu watu wa Githurai na wa Kenya, asanteni sana kwa kupiga kura kwa njia ya amani. Sawa sawa. Sasa sisi tuko tayari kufanya kazi, na mimi nataka muelewe ya kwamba sisi hatuna ubaguzi na mtu yeyote, hatuna ugomvi, hatuna fujo, hatuna madharau na mtu yeyote. Tunataka tuunde taifa moja. Serikali ni moja, taifa ni moja, wananchi tushirikiane ili tuunde taifa moja tukielekea mbele pamoja. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mtu wa kufanya bidii. I want to assure you, nataka niwahakikishie ya kwamba huyo muungwana Uhuru Kenyatta amepanga kazi ya kuendesha taifa hii mbele, na mimi nataka niwahakikishie Kenya itabadilika. I want to give you that assurance. This country is going to be transformed under the leadership of Uhuru Kenyatta, his government, and us the leaders who work with him. Sawa? Hata waalimu tunaongea na wao na naamini ya kwamba hii mambo ya strike itaisha, alafu tuweze kuendesha taifa letu tuende mbele.
Hamjambo, Measeo, tuko salama, tunashukuru tumepata mgeni makamu wa rais, na mambo ameizungumza, sitasema zaidi ya hapo. Mdosi akisema sisi ni kutii tu, si ndio namna hiyo? Asanteni, Mungu awabariki. Thank you.
Tuangalie barabara, tuangalie maji na tuangalie soko.
Deputy President oye! Deputy President oye! Asanteni sana, mimi najua
Haya, huyu mrembo mnamjua, anaitwa Alice Ng'ang'a, ni mjumbe wa kule Thika.
Asante. Wana Githurai, habari zenyu? Asanteni sana. Leo nilikuwa nimetembea, nilikuwa nimeleta Deputy President na rafiki yangu Esther Gathogo kwa constituency yake.
Mheshimiwa Ichung'wah, na tuliamini kusema na kufanya nini na kutenda, si ndio?
Rais ili watuongoze vizuri, nchi yetu iendelee mbele. Ni vyema hivyo? Ni vyema. Asanti sana.